Mkuu wa Mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi ameishukuru Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kuagiza kufungwa kwa mkongo wa mawasiliano katika shule ya sekondari ya wasichana ya Mara ambayo ni miongoni mwa shule maalum zinazopokea wanafunzi wa kike mkoani hapa, huku shule hii ikinufaika na uwekezaji mkubwa wa serikali ya awamu ya sita katika miundombinu yote shuleni hapo. Haya yamesemwa Januari 15, 2025 na mkuu wa wilaya ya Bunda Dr. Vincent Anney katika ziara ya naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Mary Prisca Mahundi alipokuwa akikagua uwekezaji mkubwa wa serikali katika miundombinu ya mawasiliano mkoani Mara.
Mawasiliano ya mtandao na za simu za kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, maagizo yako hayo sisi tutayasimamia. Sisi tunakushukuru sana kwa niaba ya mkoa wa Mara kwa kuja hapa. Umetupa zawadi kwamba tunayo minara ambayo inajengwa na mojawapo ni eneo la Butimba ambapo vijana wetu wa kike watafaidika nayo. Tunakushukuru sana. Na pia tumeambiwa pia utapelekwa Mkongo kwa ajili ya wasichana pale shuleni wa mtandao ambao utapelekwa na TCL, utapelekwa TCL.
TTCL.
Tunashukuru sana TTCL kwa hiyo kazi kubwa, na hii inahamasisha kwamba serikali inawajali Watanzania wake. Sisi tunakushukuru sana, tunakutakia safari njema, karibu tena Mara.
Asante.
Najua unawahi mkutano mkuu Dodoma na uliahidi ungebaki, lakini sasa kwa sababu una safari ndefu, sisi tunakutakia safari njema.
Ndio.
Tumefurahi sana kwa wewe kuwepo hapa.
Asante.
Karibu sana Mara.
Nashukuru.
Asante sana.
Katika ziara hii Dr. Anney ambaye anaonekana ni mfuatiliaji wa mambo katika eneo lake ndani ya mamlaka aliyokabidhiwa, kikaoni hapo kabla ya kuanza ukaguzi, Mheshimiwa Dr. Anney aliibua hoja kadhaa.
Ili na sisi tusemee vizuri juhudi hizi za serikali ya husika ambayo inafanyika, na mkongo huu unatakiwa upate matumizi ili shirika liweze kukua, na ili shirika liweze kukua, maana yake watumiaji wa kwanza ni taasisi za serikali. Kwa hiyo tuzisimamie pia taasisi za serikali ziwe zinatumia huduma hii ya mkongo wa taifa. Kwa hiyo tuwe kila wakati tunahamasisha taasisi za serikali. Kuna shule zetu zinapaswa kupata huduma hii ya internet, hospitali zetu, vituo vya afya, tunafunga mfumo wa GoTHOMIS na kadhalika, ambao saa hizi umesaidia katika kuboresha mapato ya serikali, na ndio maana nimesema mfumo huu ni uchumi. Kwa hiyo tuutumie vizuri, usiwe upo tu kama mlima. Mlima unatoa oxygen lakini upo tu, lakini huu sasa utoe huduma uweze kuwafikia wananchi. Kwa hiyo tunashukuru hizi juhudi na tuendelee kushirikiana. Na huko zamani kulikuwa na changamoto sana ya wizi wa kopa. Msomo alikuwa anaiba sana, na baadaye hata hapa waliwahi kuiba siku moja. Nafikiri saa hizi wizi umepungua sana, tumeimarisha usalama, na mimi nahakikishia kwa baada ya serikali tutaimarisha kabisa usalama wa mkonga huu ili uweze kuwafaa wananchi, na nitoe wito kwa wananchi wa Bunda na maeneo mengine waweze kutunza rasilimali hii ya serikali kwa ajili ya faida ya taifa letu.
Akiendelea kuzungumza katika kikao hiki, mkuu wa wilaya ya Bunda aliibua hoja ya madhaifu makubwa ya shirika la posta mkoani Mara, akisema sasa hawa barua hatusafirishi sana sana siku hizi. Vipi kuhusu usafirishaji wa mizigo na vifurushi? Hili linasababisha sasa kazi inafanywa na taasisi binafsi yakiwamo mabasi.
Yesu Masia Nabii Isa amesema, ndiye amesema, sobi niliyesema, tajiri kwa mfalme wa mbingu taangamia penye tundu la sindano. Mama yo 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 yo, mama wewe, hakikisha mali zako za halali, hakikisha unapenda nduguzo, hakikisha unajua utu ni nini, isije pesa zako mwenyewe zikakuchoma mwenyewe wewewe. Hey, mama, dunia dunia, tunapita wewe, pesa, magari, majumba, takataka zote tutaacha, utavuna Ulipanda mema utakuta pepo, utavuna. Kama ulipanda mabaya utakuta moto.
Mwisho iliibuka hoja ya mwananchi mmoja juu ya mgogoro wake na kampuni moja ya simu juu ya eneo lake lililopachikwa mnara, ambapo kesi hii ilikwenda mahakamani na huyu mwananchi kushinda, huku maamuzi yakiagiza kila kilichomo kibomolewe kabisa na mwananchi apewe eneo lake. Ofisi ya mkuu wa wilaya Bunda iliingilia kati baada ya hukumu kukaziwa, ikaona si busara kubomolewa mnara huo, hivyo aliomba kampuni hii ya simu kuingia mkataba upya na huyu mwananchi aliyeshinda kesi na sio kuharibu mali inayosaidia jamii kuwasiliana kila siku inayokwenda kwa Mungu. Kwa hoja hii, naibu waziri Mary Prisca Mahundi alitoa maagizo haya ya serikali kwa njia ya simu.
Yeah.
Eh,
Halo?
Halo.
Halo? Yeah.
Ya habari za kazi.
Safi tu, hali yako?
Salama. Naitwa Mary Prisca, naibu waziri wa mawasiliano.
Ndio.
Ya, tuko ziara sasa, tumekutana na hii changamoto. Tunaona ina long route ambayo mkuu wa wilaya yeye anatamani kesi iishe kwa sababu huyo muhusika mahakamani kule hakusomeki appeal. Sasa ili muweze kwenda sawa, ni vyema pia kulinda image ya mawasiliano kwa sababu wananchi sasa unakuta na taswira ya wizara inachanganywa hapo na watoa huduma.
Ni kweli. Ndio.
Ya ni kuombe uhakikishe kwamba unafanyia kazi hili swala lifikie mwafaka, yaani usiumbishwe na huyo aliyekuwa ana kesi, kwa sababu hukumu si imeshatoka. Kwa hiyo wewe utukupe siku 2 ili swala lipate mwafaka. Nasema nakupa siku 2 ulifanyie kazi.
Ndio.
Ndani ya hizo siku 2, ndani ya siku 2 mfanye mawasiliano na mkuu wa wilaya ya Bunda kuhakikisha kwamba hilo eneo linapatiwa mwafaka.
Litafanyiwa bila matatizo. Ndio.
Kama ni kumpa haki mwananchi kwa kumletea mikataba mkaelewana namna gani mnaendelea kutumia eneo lake, basi iwe hivyo ili kuondosha hii sintofahamu iliyopo.
Ndio.
Sasa sisi tunaendelea na ziara, lakini nimekutaski kwa siku 2 umrejee DC, afu DC atanipa mimi taarifa.
Mimi nashukuru kwanza. Mimi ningeomba nitoe hiyo namba ya huo mnara kwa sababu unaona kabisa kwanza tulikuwa tunazungumza leo. Naomba nitumiwe wa mtu atumie namba ya huo mnara ili nifanye follow up haraka baada ya hii simu nitafanya hiyo follow na contact ili ni namba ya mnara.
Namba ya mnara huu sawa.
Kuna kwenye pale mbele kuna namba zetu unakuaga ili niweze kufanya follow up kwa haraka.
Ndio.
Alafu na ya nipate na contact watu gani nimjibu nani baada ya hapo.
Utajibu ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya kanda ya Ziwa UCSAF.
Sawa.
Ofisi ya kanda pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya.
Haya, naomba sasa hiyo namba hii niongee na watu wa legal, maana kama ni kesi itakuwa inaipelekwa kwao, nikaone nini, nione nini kilitokea.
Okay.
Hamna tabu, tunashirikiana tutalimaliza.
Na sawa. Mheshimiwa DC, mimi nafikiri hilo litapata
imekaa sawa, tapata majibu, nimefika penyewe.
na la sekondari limeshapata majibu.
Nashukuru sana.
Basi hiyo ndo kasi ya Samia. Tunashukuru kwa ushirikiano, twende site.
Pesa kama maua, pesa umeumbwa na nani? Pesa unasumbua akili za watu, tunahangaika kukutafuta wewe pesa, pesa pesa kama maua, pesa umeumbwa na nani? Pesa unasumbua akili za watu, tunahangaika kukutafuta wewe pesa. Ukupata wewe shida, ukipatikana pia matatizo, tukuelewe vipi wewe pesa, pesa Katika mazuri pesa upo, katika mabaya pia upo. Tumuulize nani, nani pesa, pesa.
Jambo la kusikitisha katika kisa hiki, mahakama ilifanya maamuzi kuwa kila kilichopo katika eneo kando la mnara kibomolewe kabisa. Haya ndiyo maamuzi ya hakimu wetu, na kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa kikaoni, hiyo ndiyo busara ya mahakama.
Msikilizaji wangu, tambua kuwa hakimu ama jaji akishafanya maamuzi, jamii ina haki ya kuibua hoja za mjadala katika jambo hilo, lakini pia hoja ya kukata rufaa.
Tunahangaika kukutafuta wewe pesa, kukupata wewe shida, ukipatikana pia matatizo, tukuelewe vipi wewe pesa, pesa Katika
Mwakilishi wa rais alionea huruma uwekezaji wa serikali. Kweli jamani, mamilioni yaliyotumika kujenga mnara yabomolewe. Jamaa aliyeshinda shauri na kampuni ya simu, njoni tulimalize jambo hili, na ndio hili ndani ya siku mbili liwe limemalizika kwa agizo la naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari, Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi.
Kukupata wewe shida, pesa pesa uko wapi? Pesa pesa mama mama, oh, pesa pesa uko wapi?
Ufuatiliaji wa mambo wa mkuu wa wilaya ya Bunda Dr. Vincent Anney uliibua mjadala hata katika gari alilopanda mtayarishaji wa makala haya, ambapo hoja kadhaa ziliibuka. Huyu mheshimiwa mkuu wa wilaya ni mwalimu wa chuo kikuu, anafuatilia mambo mithili ya mwalimu anayepitia utafiti wa wanafunzi wake wa shahada ya uzamivu, yaani PhD. Haya yalisemwa na Sweetbert Masulila ambaye ni afisa TEHAMA kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, huku dereva wa gari hii Baltazar Mkoma alisema siku mbili alizotoa naibu waziri, yaani Januari 16 na Januari 17 si nyingi. Hivyo mwanakwetu, tunaomba usisahau kutueleza majibu ya mgogoro huu. Naye mkuu wa idara ya TEHAMA mkoa wa Mara Ngobai Mwisali hakusema neno katika hilo, baadaye akisema kuwa jamani, njaa zinauma, tupitie hapo kando tule ugali kisha tuendelee na safari.
Pesa ni maua, ukipata pesa itulize. Pesa ni maua, ukipata pesa itulize. Ukipata pesa jitulize, ukipata pesa oh mama eh. Pesa ni maua, ukipata pesa itulize. Pesa ni maua, ukipata pesa itulize. Pepe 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 pesa pepe pepe pesa pepe pepe pesa ni maua pesa ni maua, ukipata pesa itulize. Pesa ni maua, ukipata pesa itulize. Pepe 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 pesa pepe pepe pesa pepe pepe pesa ni maua eh. Pesa ni maua,
Mwanakwetu upo? Kutoka tu kando ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Bunda mkoani Mara, makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega.
Ukipata pesa matatizo eh. Ukikosa pesa matatizo. Pesa ni maua, ukipata pesa itulize. Pesa ni maua, ukipata pesa itulize. Ukiwa na pesa matatizo, ukikosa pesa misukosuko. Pesa ni maua, ukipata pesa itulize. Pesa ni maua, ukipata pesa itulize.
Tulize pesa ni maua ukipata.